Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Fungwa 7-1 na ilikuwa nje ya mahesabu yetu kwa sababu kama club tulijipanga kuja kushinda mchezo huu, japo wengi walikuwa wanaamini haiwezekani, lakini kama Prisons tushacheza mechi kadha wa kadha na Simba katika uwanja wa Taifa. Kilichotokea ni kwamba kwetu imekuwa ni sawa na mkulima kwenda shambani, mvaa mabuti, uwanja wa shamba limejaa tope, ushindwe kutembea, maana kazi haitafanyika. Kwa hiyo uwanja ulikuwa mzito kwetu siku ya leo. Wachezaji nafikiri kosa la kwanza kufunga goli mapema, lakini pia kadi nyekundu imetoa mchezoni. Lazima tuheshimu Simba wamecheza vizuri, wamestahili kushinda mchezo huu kwa namna walivyocheza.
Maeneo gani ambayo uliona ni mapungufu kwenye timu yako mpaka kuona mmefikia kitu kikubwa kama hichi?
Nafikiri kiufundi mwalimu ameona kiufundi. Kazi yangu mimi kuzungumza namna gani mchezo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa mzuri kama mlivyoona. Kadi nyekundu mapema imetuondoa mchezoni, lakini pia goli la mapema la Simba tukarudi mchezoni baada ya kusawazisha kupitia kwa Samson Mwaituka, lakini bahati mbaya sana aliyesawazisha goli ndio ikasababisha goli la pili. Ndio bahati mbaya, ndio mchezo ulivyo, kwa sababu bila kukosea hakuna mshindi, na ikazidi kutuondoa mchezoni. Tulikuwa pungufu kwa dakika takribani unafanya dakika 75 hivi za mchezo. Kwetu kama club tumerudi katika uwanja wa mazoezi sasa, lakini kitu kingine kizuri ni kwamba hii dirisha la usajili. Kwa kuwa dirisha la usajili tumeshafungwa goli hizo 7-1, maana yake tuna negative 8 katika ukurasa hapa katika msimamo. Mwalimu Patrick Okomo Odhiambo na benchi lake la ufundi chini ya CGP wetu Bazili alikuwa uwanjani leo, Mzee Ramadhani Nyamka. Nafikiri bajeti itatoka mapema kwa ajili ya kufanya usajili mapema, tutapata wachezaji wazuri kuja kuiongezea makali Tanzania Prisons.
Maneno mafupi kuielezea mechi ya leo ni kwamba Simba wa majini amelala mbele ya Simba wa mwitu.
Lazima tukiri Simba majini kalala dhidi ya Simba mwituni, lakini kitu kizuri ni kwamba Simba wawili wamecheza. Lakini kwa kuwa Simba wawili wamecheza, basi Simba mmoja kashinda. Jambo zuri na la muhimu ni kwamba hatujazaisha majeraha wapi ukiondoa kadi nyekundu, lakini waambieni haijaisha mpaka itakapoisha. Tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye ligi, nafikiri tutabaki ligi kuu na tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Maeneo gani ambayo mnapenda kuboresha kwenye kikosi chenu kwa dirisha hili la usajili?
Mwalimu alishazungumza, tutaongeza kiungo mshambuliaji kwa maana namba 11, striker mmoja, lakini pia tutaongeza kiungo mchezeshaji namba 8. Ndio tunaenda kusajili wachezaji watatu ambao tayari tushaingia nao mkataba na sasa bado kuwatangaza.
Shukrani sana.
Asante.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.